Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Yes, asante. Hii ni AyoTV exclusive. By the way, moja kati ya waimbaji wakubwa na wakongwe pia kwenye dance, mziki wa dance Tanzania, huwezi kuwataja kwenye list ukamsahau Ally Choki, au sio eh? Na moja kati ya good news ambayo hivi sasa inatufikia ni kwamba Ally Choki ameamua kurudi rasmi Mwanza. Imekuwaje na kwa nini yani? Kwa nini amekuja Mwanza? Lakini kuna kitu gani ambacho amekiona kwamba Mwanza kuna fursa zaidi ya vile ambavyo mara nyingi tumezoea akiishi Dar es Salaam. Hii ni AyoTV exclusive na niko naye pia kwenye AyoTV exclusive. Brother, mambo vipi?
Kama kawaida, kama kawaida, fresh kabisa.
Uko fresh? Bana, mimi nimefurahi tena tumekutana kwa mara nyingine tena.
Yeah. Na mimi nimefurahi bwana.
Au sio?
Kama nashukuru bwana, nashukuru sana.
Karibu sana Mwanza bro. Ndio. Okay, hii itakuwa ni rasmi kabisa sasa hivi umeamua kuja Mwanza ama inakuwaje? Yaani umehamia makazi yako?
Yeah.
Okay.
Hii ni rasmi kabisa, nimehamia makazi yangu Mwanza, hususan Villa Park na hususan Super Kamanyola. Nataka tuongeze ule wigo wa wapenzi na vile vile kuongeza ule wigo wa Kamanyola kuweza kuja wapenzi wawe wanakuja kupata burudani na starehe nyingine nyingi tu.
Okay.
Kwa hiyo ina maana kwamba nia na madhumuni ni kuweza kuendeleza mziki wetu wa dansi na kuweza kutengeneza mambo mazuri, kwa sababu maisha ni popote, wanasema kwamba maisha ni popote, na Mwanza ni sehemu ambayo ni nzuri sana kwa sababu ukiangalia asilimia wanamuziki wengi unasikia bana naenda kupiga show Mwanza, naenda kupiga show Mwanza.
Okay.
Lakini makazi mtu anaogopa. Anaona kama Dar es Salaam ndio kila kitu, lakini hapana. Dar es Salaam ni mji na Mwanza ni mji, Arusha ni mji. Sehemu yoyote ukiamua kujizatiti tu kwamba mimi sasa hivi nafanya kazi hapa na naangalia jinsi gani ya huwezi kumgongea mtu, kumwambia bana nina shida fulani. Kama kipato chako kinapatikana vizuri basi ni jambo la msingi vile vile.
Okay, iliwahi kuwa kwenye plani zako kwamba ipo siku moja mimi nitahamia Mwanza kwa ajili ya makazi kabisa au imetokea tu?
Plani ipo, plani ilikuwepo kwa sababu mimi nilishazunguka sana. Na hapo nyuma tulishapiga mziki miaka 94 tukahamia Kenya, tukakaa Kenya miaka kama 5 6, tukarudi tena Dar es Salaam. Kwa hiyo ina maana kwamba upepo unapokuwa unaangalia kidogo upepo unakwenda vipi na kipato chako kinaendaje. Kwa hiyo hiyo ni jambo la msingi zaidi kufikiria kwamba ngoja kwanza nibuni kitu fulani, kwa sababu asilimia watu wengi hawafikirii labda kama mimi naweza nikahamia Mwanza. Lakini kuhamia Mwanza ni kitu ambacho ni kawaida tu na ni maisha kawaida tu, kwa sababu watu wanaishi, wanafanya nini, fursa nyingi sana na kila kitu kinapatikana Mwanza. Kwa hiyo ni jambo la msingi tu.
Okay. Aha, sasa wewe uko Mwanza na tunafahamu familia yako pia iko Dar es Salaam. Vipi, una plani labda za kuirejesha kuihamisha moja kwa moja Mwanza kwa ajili ya makazi pia na familia?
Uzuri wenyewe sasa hivi unaweza kukuta rais wetu Magufuli sasa hivi ana mpango kuleta usafiri mwingi. Yaani tuseme ndege zinaweza zikaja kwa wingi au mabasi sasa hivi mazuri. Kwa hiyo ina maana kwamba familia inaweza kukaa Dar es Salaam na wewe ukakaa huku na ukafanya mambo mazuri tu na ukawa unawasiliana nao. Sasa hivi mambo ya miamala ipo. Kwa hiyo vitu kama hivyo haviwezi kusumbua.
Okay.
Na nadhani baada ya muda nauli hata za ndege zitashuka.
Okay.
Na kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kwenda weekend unaenda kule, weekdays labda siku ambazo huna kazi na ukaenda kule, siku ambazo una kazi unarudi hapa. Kwa hiyo ni jambo la msingi. Ikiwa vizuri zaidi unahamishia familia huku na mnakaa na maisha yanaenda vizuri.
Okay.
Yeah.
Tutarajie kumuona Ally Choki kwa miaka mingapi Mwanza kuanzia sasa hivi?
Inategemea sasa, kwa sababu kama contract itakapoisha nitaangalia, nitaongeza au labda inategemea na jinsi gani ya wewe unavyowafurahisha wapenzi na jinsi gani wewe unavyofanya mabadiliko na jinsi gani wewe unavyoweza ku maintain watu wapenzi wako kwa ile sehemu ambayo ipo. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba siwezi kusema miaka mingapi, lakini mambo yakienda mazuri, maisha yakienda mazuri, tutaendelea kuwepo tu Mwanza, kwa sababu Mwanza ni jiji kubwa sana.
Okay. Okay.
Na mimi nahitaji nitengeneze vitu hapa nivipeleke Dar es Salaam, sio vitu vitoke Dar es Salaam vije huku.
Au sio?
Tunataka tutengeneze, tufanye video, tutengeneze nyimbo nzuri, video zitoke, location zipo huku nzuri sana. Na, yani huku kuna location nzuri sana, mtu anaweza kupiga video na ukaona kama uko South Africa, kumbe uko Mwanza, lakini ni kitu ambacho inatakiwa wewe ujizatiti kutengeneza vitu vizuri.
Okay.
Yeah.
Na ratiba yako kwa Mwanza itakuwaje kwenye shughuli zako?
Ratiba yangu ni kama nilivyoikuta, wanapiga kuanzia Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Lakini vile vile inawezekana tunatoka hata nje ya Mwanza, tukaenda labda Geita, tukaenda Kahama, tukaenda Bukoba, kanda ya ziwa yote. Yani naamini kwamba Super Kamanyola itakuwa ni bendi ambayo inazunguka sehemu zote. Na naamini kabisa Musoma, wapi watu watakuwa wanapata burudani. Sitaki kwamba tukae sehemu moja tu.
Okay.
Yeah.
Sawa, trend iliyopo bana kwenye mziki wa dance ambavyo last time nilikuwa nafanya interview pia na Mwinjuma akaniambia mara nyingi sana huwa nyie mnaangalia kipato kikubwa. Vipi? Yani kuna namna yote huku shavu limeongezeka kidogo na ndio maana ukaamua kuhamia kwenye hii bendi?
Shavu lipo, shavu kama unajua huwezi kutoka sehemu bila shavu kidogo, kwa sababu sasa shavu la hapa la makubaliano na management ni nzuri, ndio maana nimeamua kuhamia huko.
Okay.
Kwa hiyo sio kipato kikubwa sana bali cha kawaida, lakini kinaridhisha na unaona kwamba mimi hapa naweza nikaishi vizuri, siwezi kumgongea mtu kumwambia bana nina shida ya watoto wangu nini nini. Kitu kikubwa ni kwamba ogopa sana kuweza watu kuambia kwamba wewe umechoka, hapana.
Sawa, swali la mwisho.
Yeah.
Tangu umefika, umezunguka, umeona kitu gani ambacho hukuwahi kukiwa, yani wakati uko Dar es Salaam hukuwahi kutegemea kama kitakuwepo Mwanza na ni kikakuvutia kinoma noma?
Kitu kikubwa ni mfano wa shabiki. Kwa mfano kama leo washabiki wengi sana wamekuja kuniangalia mimi, lakini nahitaji mimi nitengeneze vitu ili tuweze kuongeza washabiki, na vile vile samaki nini mambo kama hayo. Hapa unakuta ni hata vyakula, unakuta vyakula vyake kidogo vina nani na kidogo, na mimi vile vile zile stress kidogo zimepungua. Kwa hiyo unakuta uko free na uko vizuri na uko fresh kabisa.
Thanks for your time bro. Karibu sana Mwanza, au sio?
Asante sana, asante sana, nashukuru sana.
Acha basi brother.
Asante, asante, asante sana. Twende.
Zote na balaa brother. Wewe utakuwa at least kupata vinywaji.
Watoto ni watamu. Nasema watamu we. Kweli watamu.
Mwezi wa 10 baba alifariki, naambiwa kwa simu, kwa kweli sikuamini. Nafika nyumbani yo, nakuta kumbe